But I want to promise you that we will have free, fair and democratic nominations. Kama aspirant, if you don't remember anything from this meeting, just remember one thing that I have said: you will have free, fair, democratic nomination. Because you can never build a serious national party if there are shortcuts, if the voice of the people does not count, if you do not have democratic nominations, you can never build a party. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wengi ambao ni marafiki zangu. Wale marafiki zangu nitawaalika kwa harusi ya mtoto wangu ama mambo ingine ya kibinafsi. Lakini hii ya chama sio mimi, ni wananchi wanaamua. So ukikosa usinilaumu ati, "Oh, mbona mimi nilikosa na Ruto ni rafiki yangu, kwani kuliendaje?" Hapana. Unasikia, Oscar? Kila wewe unilaumu if I don't invite you to my daughter's wedding. Lakini hii ukikosa usinilaumu, raia ndio wenye kufanya nini? Ndio wenye kuamua. And I am saying this seriously because building a national political party is one thing I want to achieve as a politician. To build a national political party. Why? Why is a national political party important? Why is a national political party important? A national political party is important because it is the vehicle that will remove ethnicity from our politics. Shida tuko naye mpaka sasa ni kwamba mtu anatengeneza chama, yeye ni party leader, mtu ya kabila yake ni deputy party leader, secretary general ni mtu ya kabila yake, yule mwingine ni mtu ya PG, inazungumzwa lugha ya mama. Alafu unataka kutusimamia hapo ati hii, unajua niko na chama, tufanye coalition. Sasa wewe, surely you have no party.